Myself. My name is the industry. Yeah. Check it out.
Oh la la le, oh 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 la la le. Ukitaka vitu laini, oh la la le.
Yes, kama kawaida wa Tanzania. Yeah, nakubali nini amani kwenu. Na kama ada ilivyo ada, uko na mwanenu hapa Chidi Boy aka The Junior tukikuletea kipindi cha Rafiki TV. Pembeni nini na kimdoli changu cha kunisindikizia. Mimi napenda tu ajitambulishe mwenyewe maana ni
Mambo, naitwa Jennifer, karibu kwenye kipindi chetu cha Rafiki TV.
Bwana, kama kawaida nini tutaenda moja kwa moja kwenye mada yetu bila kuvunga wala bila kupita uchochoro, au sio? Mada yetu leo inazungumzia watu kupenda kumiliki magari ikiwa hajafikia hatua ya kumiliki gari. Unalizungumziaje hili swala mama?
Kiukweli naweza nikazungumzia kuhusu wana mbwembwe kama kidogo.
Watu wana mbwembwe unajua?
Yaani mtu unakuta anaishi kwenye nyumba ya kupanga, nyumba yenyewe yani ni ya, yani ili mradi tu choo chenyewe ovyo, afu bado anamiliki gari nzuri, hana parking, anaenda kupaki CCM, unapajua CCM wewe?
Choo cha shimo. Gari la milioni 30 alafu anakaa nyumba ya kupanga.
Milioni 30, afu anakaa nyumba ya kupanga 50,000.
Hili ni tatizo yani kabisa.
Kwa mwezi 50,000. Afu anamiliki gari la kweli, akitoka ukikutana naye huko utasema ah, mtu si ndio huyu sasa. Lakini hapo
Sema zile si unajua zinakuwaga mbwembwe. Unajua sometime nini hata ukiingia sehemu kama baa nini nje umepaki Lexus au Range Rover, hata kama una 200 tu ya sigara nini, watu lazima wajue kama wewe unazo.
hatari. Wanakuheshimu. Chezea range wewe.
Lazima mikogo wenyewe tunaiita, unajua.
Ah, achana na hiyo kabisa.
Mimi mwenyewe nina mpango wa kununua Land Rover hata kama ninakaa Kigamboni huko nyumba ya kupanga.
Utapaki wapi sasa?
Si kama kawaida kwa mjumbe.
Utapaki au CCM?
Bwana, ili swala mimi na wewe tunaweza tusilimalize sasa hivi. Ninachopenda kuwakumbusha Watanzania, tujaribu kuishi kwa hadhi zetu yani, au sivyo? Mtu unakuta sometime huna hela ya kula, unaenda kununua mafuta ya kuendeshea gari.
Ndio. Gari. Huku ukiwa una njaa, hujala chochote, unafikiria mafuta?
Kisa ufahari wa kuendesha gari, au sio?
Kwa nini?
Muda wake ukifika utamiliki tu gari, kwani kitu gani yani? Usijali kuhusu hilo. Kitu kingine ninachopenda kuwakumbusha, kama una rafiki, tatizo kwako. Unachotaka kufanya rahisi sana. Ingia Play Store, pakua pale Rafiki TZ, ujumuike na familia kubwa ya marafiki inaendelea kukua siku baada ya siku. Unangoja nini? Mambo yote yapo huku. Karibu.